Habari yako dada yangu?
Safi tu.
Salama eh?
Mm.
Hata mimi naona. Hivi we kijijini hapo mgeni mwenyewe wewe?
Eh, mimi mgeni.
Eh, kweli naona maana sura hii sijawahi kuiona kijijini hapa, maana kama miteremshwa hivi. Sasa dada, jina lako msema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Ashura.
Unaitwa Ashura. Eh, una jina zuri. Unajua kijijini hapa mimi ndo ensam la kijiji. Sijawahi kutongoza hata siku hii, hata siku moja natongozwa mimi. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo wewe kukutana na mimi kama mpata bahati vile. Eh, yani kama mpata bahati. Ah, sasa dada yangu nisikilize. Nimeongea yote lakini pointi yangu kubwa hii moja tu. Moja hii. Mimi nataka nikuoe.
Basi mimi nimekubali. Twende nyumbani kwako. Twende tu nyumbani kwako.
Eh?
Eh, nishakubali.
Umeshikubali?
Eh.
Twende nyumbani.
Eh.
Sawa.
Ah, twende.
Sasa nisikilize. Unajua vitu kama hivi havihitaji haraka haraka. Umeona? Alafu mtoto mzuri kama wewe kikawaida lazima uanze na dua. Eh, lazima uanze
Dua sasa si ndio uko nyumbani? Wewe twende.
Dua nyumbani.
Eh.
Ah ah. Yaani kwamba hivi mimi nikitoka hapa nikienda nyumbani kule, naenda natandika tandika napiga dua. Wewe ukija pale maana kuna maelezo.
Wewe una matatizo wewe. Wewe unaonekana wewe kipipi. Kwa sababu haiwezekani mwanaume lijali amtongoze mwanamke, afu amnini amkubalie afu aseme eti yeye mpaka bismillah.
Mwangalie kwanza. He. Yaani wewe kwa makalio gani? Unipati ng'o, yaani nyinyi mmetoka mjini huko, mmekuja kijijini ili mtulete manyenyele. Hiyo naijua hiyo, unipati.